Kuna tatizo, changamoto pia rushwa ya ngono. Wanahabari, rushwa ya ngono mara nyingine mtu mwingine inataka ujasiri kidogo. Lakini tunataka tuwaambie wakina mama, wakina dada zetu, mtu ameajiriwa, anafika kwenye ofisi anaambiwa, bwana, ili tuweze kuthibitishwa kazini lazima taarifa zao zikae vizuri, hasa waajiri wapya. Tunaanza kusikia kwa kina, tunawafuatilia kwa karibu. Ili uweze kuthibitishwa kazini natijua 1 2 3, sasa namna gani hapa? Anataka rushwa ngono. Tunaombeni wakina dada au watumishi wote, huyu ni mwanamama, kataa kutoa rushwa ngono. Pia jua kwamba yule mtu anakuambia yale maneno anakudhalilisha. Yaani amekudharau sana. Yaani amekuona wewe ni muhuni, huna heshima. Kauli anakuambia yale, yeye ni mtumishi wa umma. Awe ni askari, awe ni mtendaji, au ni mwajiri wa serikali, au taasisi binafsi. Kitendo cha kukuambia yale mambo wakati wewe si mke wake, si mzee, anakudharau, ni kukudhalilisha. Kataa rushwa ngono. Kataa. Na wewe ambaye una tabia hiyo, hasa maofisi haya, maafisa utumishi, tumeweza kupata, tunafuatilia maafisa utumishi. Kama mnasikia kwenye message, acheni tabia za kudai rushwa ngono. Ni kumzalisha mwananchi, kumzalisha mtumishi. Fanya kazi yako kuzingatia maadili yako. Na wananchi wale mnadai rushwa ngono, toeni taarifa mapema. Tusiogope sana mtu akufanyia vile anakudhalilisha. Lakini tunaomba hivi. Sasa hivi teknolojia imekuwa kwa wananchi. Kuna simu. Simu zipo. Ukiona mtu anakupelekea hiyo, hebu rekodi. Ikiwezekana rekodi na hata kuchukua na video picha. Tunamwona yule mtu anachokifanya, tuletee. Rekodi. Unaenda barabarani unapigwa mkono. Kwa baadhi ya maaskari wetu ambao inawezekana sio waadilifu. Askari ameajiriwa kwa ajili kulinda usalama wa raia. Kirauni yake pale imeandikwa usalama wa raia. Nadhani waandishi mnaliza. Ukisoma kirauni pale mnaziona. Mwananchi mwenyewe ukisoma pale askari wetu huyu imeandikwa usalama wa raia, anakudai rushwa. Sasa usalama wa raia uko wapi anaofanya kwa kudai rushwa? Kwa hiyo tunaamini kabisa hata sisi watendaji vyombo vyetu vya dola, kuna uwezekano kuna watu wengine sio waadilifu. Wananchi tusitoe rushwa. Lakini tunasema hivi, kwa kuwa tuna hizi simu smartphone tunazo, mara nyingine fanyeni taratibu wa kurekodi, piga picha. Mtu anakuwa pige picha taratibu, unapojua fanya taratibu, piga picha. Usiseme kwa hiyo weka mazingira, piga picha. Mwingine anakwambia hapa hapa, nipe hapa hapa. TAKUKURU hujaweza kufika kwa sababu sasa utafikaje wakati jamaa na kutolea nipe hapa hapa. Cha kufanya kama inawezekana umetoka nje kusaidia, acha nifikirie nitafute. Kama ni mbali, rekodi ni ya msingi sana. Tuna simu, mrekodi pia. Kama ni picha, chukua video picha. Umesimamisha gari papo imepita pale, jamaa anatafuta hela, anafika anampa. Wewe dereva pale kwenye gari una conductor, rekodi. Bado tunaona matukio mengine ya rushwa. Rekodi. Unaenda unaona jamaa anataka kile. Nataka rushwa, rekodi. Ikija akiingia kwa rafiki, kwa kiongozi wa huyo askari au sio askari tu. Sababu hata sisi ni chombo cha dola. Hata kama ni TAKUKURU. Hata kama ni TAKUKURU. Afisa amekuita alafu anakuja anakujengea mazingira ya kudai rushwa. Rekodi. Na tena hiyo ningeomba nipate taarifa mapema. Naamini TAKUKURU hata mambo ya dola ni waadilifu, lakini penye wengi pana mambo. Hata maharage unapika mengi, unakuta labda moja haliivi. Kwa hiyo hata watumishi wa umma wapo, vyombo vya dola wapo. Tunaombeni wananchi tusientertain. Sisi watumishi wa umma mmetuajiri nyie. Kwa hiyo mnapoona mtu anafanya vitendo ambavyo anadai rushwa badala ya kutekeleza majukumu yake, usikubali kutoa rushwa. Record kama mazingira yanaruhusu, piga picha mazingira yanaruhusu, lete. Kama ni askari RPC yupo, tunamshukuru afande Assistant Commissioner wa Polisi Bwana John RPC wetu, tuna ushirikiano naye sana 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 RPC. Kwa hiyo leo kichukua RPC bwana hiki anachukua hatua. Lengo tunataka Njombe yetu iwe ni Njombe ya upendo na mshikamano na isiyo kithiri na vitendo ambao kwa kihalifu. Wananchi tukitateni hii hali, uhalifu utaongezeka Njombe. Wezi watakuwa wengi, rushwa itakuwa nyingi. Lakini kama wananchi watakuwa pamoja kwa mshikamano, vitendo vya kihalifu hivi vitaisha. Umefika polisi, umekuwa dhamana. Dhamana ipo kwa mujibu wa sheria. Dhamana ipo kwa mujibu wa sheria. Dhamana yako. Bana, ila dhamana hii Lete shilingi milioni 1. Naomba mwananchi kuwa very firm, kuwa imara. Dhamana ni bure. Nenda polisi, dhamana ni bure. Ukiambiwa lete hela, kama ni hela akupe risiti. Akupe risiti ya kuonyesha kwamba akupe risiti ile fedha ni halali imeingia labda serikalini. Kama kuna risiti, that's corruption. Ndako rushwa, dhamana ni bure. Tengeneza masharti, lete ndugu anayetambulika akudhamini. Dhaminiwe, nenda kafike kazi. Lakini tunaomba pia wananchi, sio vizuri kila siku kwenda vituo vya polisi kwa uhalifu. Acheni uhalifu. Acheni uhalifu. Lakini pia mkienda vituo vya polisi au hapa TAKUKURU, sehemu yote msitoe rushwa. Na tunaomba watumishi, iwe ni vyombo vya dola, tufanye kazi yetu kwa weledi. Na ukiona wa chini anakusumbua kudai rushwa, kama ni kituo cha polisi wilayani kuna OCD, kama umeshindwa kuna RPC, kuna RCO, mkuu wa polisi wa mkoa. Lakini TAKUKURU tupane taarifa. Naongea na RPC, tuko karibu sana, tunajenga mkoa wetu wa Njombe kitu kimoja. Katika viongozi wakuu ya mkoa tuna ushirikiano. Kamati ya usalama wa mkoa tuna ushirikiano, mwenyekiti wetu akiwa ni mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo tupeni taarifa yote, ukimpa taarifa swala hili litashughulikiwa. Kwa hiyo naomba tuwe na ujasiri katika kuzuia rushwa. Hatumwambie mwananchi ondoka, hapana. Tunampokea mwananchi, tunamwambia hili mama, hili ndugu mwananchi, hili sio la rushwa, au hili hakuna rushwa wala hakuna jinai, ni utaratibu wa serikali, kwa hiyo tekeleza. Lakini kuna 31 kati ya hao 52, 31 yana elementi vya rushwa ambao tunafanyia kazi. Kwa hiyo tunachoomba ndugu wana habari, tunawaambia wananchi kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na sisi hatutasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini tuwaombe sana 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 wananchi, tuna kesi tumefungua, tulikuwa na kesi Makete. Tunashukuru haswa wengi Makete, kesi zote tulifungua Makete tumeshinda, jamhuri imeshinda. Hatufurahi mtu afungwe au hukumiwe, lakini anahukumiwa kwa sababu tumethibitisha kwamba alitenda kosa. Tunapochunguza sisi, tukikamilisha faili yetu, kama sio kosa la section kifungu cha 15, haya makosa mengine ya sheria kuzuia kupambana rushwa, tukikamilisha uchunguzi tunapeleka ofisi ya mashtaka mkoa kwa wanasheria mabobezi, nao wanapitia. Kama lina ushahidi, natoa kibali kupeleka watu mahakamani. Kama wanaona kuna mapungufu haya, pana hii ni hatua za kinidhamu, wanatushauri ipasavyo na tunatekeleza wanatushauri. Lakini tunashukuru kwa yale yalikuwa na vibali, kesi tulifungua Makete. Tunashukuru sana ushirikiano wa halmashauri ya Makete. Pia tunashukuru sana wananchi wa Makete walikubali kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Tuwaambie wananchi, kesi mahakamani ni ushahidi, sio mdomoni unasema kama ushahidi haupo. Tunaombeni sana ndugu wananchi, unapokuwa umehitajiwa kwenda kutoa ushahidi mahakamani, tunaomba sana toa ushirikiano. Na ukumbuke ukitoa ushahidi, ushahidi ule unatoa kwa niaba ya jamhuri, sio wewe uliyeshtaki. Jamhuri ndio imemshtaki yule mtu. Kwa hiyo ondoa hoga. Sio kwa TAKUKURU tu, hata kwa wenzetu jeshi la polisi. Bila mwananchi kwenda kutoa ushahidi mahakamani, kesi haisimami. Hakimu atasikiliza, lakini atasikilizaje? Shahidi anatakiwa yupo, anasema hayupo. Siwezi kutenda maelezo yake mahakamani kwa sababu shahidi anaonekana yupo, ila anakuwa reluctant kwenda mahakamani. Tunaombeni wananchi, ili kumaliza uhalifu iwe pamoja na vitendo vya rushwa, ni muwe tayari kutoa ushahidi tunapotijua mahakamani. Na tunapokuhitaji uje TAKUKURU kutoa au polisi kutoa maelezo ya ushahidi wa tuhuma iliyofanyika, fika polisi, toa ushirikiano. Fika TAKUKURU, toa ushirikiano. Mahakamani tutakupeleka, tutakuja, tutakuongoza ushahidi wako, tutakupeleka mahakamani utoe ushahidi wako. Bila ushahidi mahakama inafuta kesi. Nishukuru Makete sana, maana kesi zote tuliofungua Makete zote jamhuri ilishinda. Kesi nne zote tulishinda jamhuri. Na wale watu naomba wale waliohukumiwa wengine wakaambiwa warejeshe fedha za halmashauri, warejeshe hizo fedha. Kama kurudisha, tunataka mkurugenzi amjulishe mkurugenzi, wengine ni watumishi, hizo fedha waliamriwa na mahakama kifungo akimaliza warudishe hizo fedha. Ili kama hawajarudishwa watujue tu ripoti mahakamani. Kwa hiyo tunaomba kwamba wale mlifikishwa mahakamani mkashindwa mkahukumiwa, fanyeni kazi yenu kwa maadili, au kama huna kazi lakini tumikia nchi kwa uadilifu.